Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, mambo yanazidi kuchemka kweli kweli katika relationship ya Mulamwah na Ruth K ambaye ni baby mama kwake, na hii ni baada ya Ruth K kuenda mbele na kung'oa meno ambayo Mulamwah alidemand anataka aweze kurudishiwa akitumia pliers mbele ya kamera live na kuyang'oa na kuweza kumtumia Mulamwah akitumia bodaboda. Na hii hali ya huyu dada kwenda mbele na kung'oa ya meno ilianza wakati ambapo Mulamwah aliweza kuposta Ruth K pale akiwa na mtoto wake Kalamza, na baada ya kuposta huyu mtoto wake iliweza kupelekea Ruth K kwenda mbele na kuweza kuaccuse Mulamwah na kusema kwamba eti aliweza kumtumia 5K na akaweza kureverse, na ni kitu ambacho hakikumfurahisha sana na kilimvunja moyo sana, ambapo alisema kwenye hii post ya kwake hivi: "Sometimes silence is taken for granted. It's been barely 3 months since the breakup and I have faced disrespect in ways you wouldn't even imagine in public and more worse in private. I'm trying to heal, to gather myself emotionally, but it's draining. You send 5K and reverse it, then have the nerve to screenshot a photo I put so much effort into. The audacity is loud. Enough is enough. I take my respect back. One day I will tell my story." Na baada ya Ruth K kuweza kuthreaten na kusema kwamba one day ataweza kusema story ya kwake kilichofanya ye kuweza kutengana na Mulamwah, haikuchukua muda si mrefu ambapo Mulamwah alienda mbele na kuweza kuanika Ruth K na kusema kwamba eti Ruth K aliweza kusikiza watu wa nje na watu ambao waliweza kumpoteza pale na kuweza kumfanya yeye kutoka kwa ndoa yake na Mulamwah. Na pia Mulamwah aliweza kwenda mbele na kuweza kuaccuse huyu Ruth K na kusema kwamba eti yeye ndiye chanzo cha yeye kuweza kutengana na baby mama wa kwake Carol Sonnie, akaweza kumuita homebreaker. Na surprisingly mwisho mwisho wa statement za Mulamwah aliweza kusema kwamba eti anataka aweze kurudishiwa meno ya kwake ambayo Ruth K alikuwa amewekwa pale, na ikaweza kupelekea Ruth K kuweza kuyatoa na kuweza kumtumia pale kwenye bodaboda kwa sababu aliweza kuitisha haya meno. Wacha tuweze kusoma some of the comments ambazo Wakenya waliweza kureact na kuweza kusema. Alina alisema "What the hell." Commentator akasema "Mbona wewe Senje Comedy huwa sisi mama Karamza." Na Delele akasema "Ruth ndio dawa ya Mulamwah." Na kuna huyo anaitwa Dele Hassan akasema "No chi Ruth points 20 while Mulamwah 1 point." Na kuna huyo anaitwa Jane Mgure alisema "Kanyanga shingo ua." Na Esi akasema "Hii haina comeback." Auleria the billionaire akasema "Unge waste do za boda ninge drop huko Maruirui mahali anaishi." Na Delila Hassan akarudia na kusema "Aki Ruth unataka Mlunjia apate hata taka." Guys, what's your comments about history ya Ruth K kwenda mbele na kuweza kung'oa meno na kuweza kumtumia Mulamwah meno ya kwake ambayo aliweza kudemand pale?